Falsafa ya mwenye Barzanji, falsafa ya mwenye Maulid Dhibi, ya Maulana al-Habshi, hawa ni katika waliotunga vitabu Maulidi. Humweleza Mtume wakaanza na jina lake, babake, mpaka nasaba yake, kisha wakaendelea wakasema namna alivyokulia, namna, kisha akamsifu umbo lake, kimo chake, uzuri wake, kisha mwisho wakasema makarim al-akhlaq yake. Sasa mtu anaweza kupitikiwa, kuna faida gani ya kuzungumza mambo kama haya? Tuona katika maisha yetu, na tutakuja nukta ya mwisho ambayo muhimu sana aliorakiz Mukhtar Muhammad Mukhtar, ni kuwa watu huvutiwa. Ukiangalia watoto wetu, kuna watu ambao kwamba wapenda mpira. Mujaraba kupenda mpira, ukimuuliza Messi mshahara wake ni kiasi gani, ana gari gani, ana kadhaa, mpaka atakwambia at the tip of the fingers, mshahara wake, kulala kwake, nyumba yake alonazo. Si Messi, si Ronaldo, si Muhammad Salah, kila mchezaji, lakini madamu yeye raghaba yake iko katika mpira, ajua kila kitu cha mpira. Hata siku moja nakumbuka niko university, mmoja mwenzangu mwanamke, mtoto mzuri sana, mwanamke multazim, mara kawa yazungumza habari ya maplayer. Nikamwambia ya fulana, hata wewe? Asema nifanye nini? Mtoto wangu apenda mpira, mimi ndo anajua. La kwa apenda Ahlul Badri ningejua watu Ahlul Badri wote. Kukuonesha kwa hii mambo watoto wetu wapendavyo mpira wajua kila kitu. Wenye kupenda wachezaji wajua wachezaji wote, wenye mumathilina wote. Ndio pale utaona huweka mapicha ikiwa kwenye tuktuk, ikiwa majumbani, kwa wale ambao wapendao. Walillahi almathalul a'la. Ndio pale kwenye maulidi ukawa Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake, kabila yake, uzuri wake, nini, mahaba yaingie kwenye mtume, yaingie kwenye nyoyo za waumini, watukue sifa zake, uzuri wake na kila kitu chake. Sasa kabla sijaja kunukta ya mwisho, nataka kutoa mfano kwa watu ambao kwamba waliathirika na Mtume Muhammad fi'liyan, kitu kilosababisha watu zaidi ya 200 kusilimu dufa moja katika mji wa New York. Ilikuwa kuna ni klasi skuli ambayo kwamba hakika si miongoni mwa skuli za kawaida za matajiri, watoto wa kitajiri. Skuli mustawa alia, fizi yake ghali sana. Ikifika wakati wa break, mwalimu akalahidh katika walimu ile klasi yake kuna mtoto hufuatana wenzake, kisha yeye akatoa chakula akahuapa viboksi, packed food, shakuwa packed kama vile kwenye maulidi hutoa package zile, basi yeye ashatia huwapa marafiki zake na yeye akala. Ule mwalimu akaangalia siku ya kwanza, siku ya pili, akamwita yule mtoto, kwa nini wafanya hivi wewe? Tuko katika watu waliofuata tabia za Mtume harfian. Ule mtoto asema, wakupiga hawa ndio wapa chakula? Maana walifikiri huyu kijana ni mdogo, hawa ni wazungu, yeye ni half caste, wamtesa, wamlazimisha walete chakula. Akamwambia la, hawakupigi, kwa nini unafanya hivi wewe? Akamwambia wallahi sijui, lakini mamangu amenitengezea chakula hichi, akaniambia hichi ni chako na hichi wape marafiki zako, kila nilacho mimi. Kwa nini nafanya hivyo mamako? Akasema wallahi sijui, lakini ananiambia Mtume Muhammad asema ufanye kile ambacho kwamba wapendelee wenzako, kile upendelecho nafsi yako. Basi mamangu ndo anafanya hivi. Yule akampiga sana yule mwalimu, kuambiwa vile, akamlahidhi yule kijana, akiingia klasini master, yeye husimama, akimaliza kusomesha atoka, yeye atasimama. Naambia tabia hizi hakuna tena ulimwengu mzima ila nchi moja tu, nayo ni Oman. Bikuli saraha ya watu kusimama na kuketi kwa njia ya ihtiram.
Yule mzungu ikampiga sana, akawaambia wenzake walimu kwenye boardroom, kuna kijana fulani mimi nikiingia yeye husimama na nikitoka yeye husimama mpaka nikafika nje kisha kaketi, na chakula huwaganyia na wenzake. Wale walimu pia wakalahidh, wakaona afadhali tumwendee huyu mamake tujue kitu gani. Basi wakatoka wale mwalimu na wenzake wakamwendea yule mwanamke, wakamwona ni mwanamke ambaye kwamba hana mume, amewatwa, single mother. Kwa nini wafanya hivyo? Asema haya ndio mafundisho ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mwanafunzi awaheshimu walimu. Kusimama kwake ni kukuheshimu wewe, na ukitoka yeye asimama kuheshimu wewe. Innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansa ilahuma idha huma lam yukrima. Kwa hivyo ni kuwaheshimu walimu. Basi kitendo kama kile cha mtoto mmoja kwa amefuata manhaji ya Mtume, amefuata manhaji tarbia mamake kwa tarbia ambayo kwamba ni tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya adabu na ihtiram, ikasababisha walimu na watu officers zaidi ya 200 kusilimu. Taathir ya tabia mzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nukta ya pili kabla sijaja nukta ya mwisho ni walikuwa kuna watoto wawili wote watoka New York. Mmoja akaenda Darul Mustafa na mmoja akaenda Saudia. Wakakaa miaka, lakini siku ya kurudi kwao wakawasiliana wale wawili, Yusuf na Abubakar, ili wadirikane. Wakadirikana, wakaja pamoja. Sasa marafiki zao Black Americans wakajua kwa wamekuja baada ya miaka mingi kwenda Arabuni kusoma. Wakatoka wakamwendea Yusuf ambaye kwamba yeye atoka Saudia. Wao kila mtu na mke wake, Black Americans, wao na wake zao. Wakaenda nyumbani, tuko katika watu kuathirika na tabia mzuri na walioathirika na tabia ambazo si za Kiislamu, si mzuri. Walipokwenda nyumbani kwa yule wa kwanza atoka Saudia, mke wake amwambia Yusuf, John and Edward have come, wamekuja na wake zao, wapeleke wanaume chumba hichi, wanawake chumba hichi. Wale jamaa si Waislamu, asema shona, washakorogewa akili hawa. Kwa nini wanawake kae kule sio kae huku? Ataka kuharibu? Hapana. Wakatoka wakakasirika, wakamtukana, wakaenda zao. Sasa wakasema wachana nao hawa watu, washatengenezwa ubongo, washaharibiwa ubongo na Waarabu. Lakini tuendeni kwa huyu Abubakar. Wakuvutana, wakisha wakenda. Walipokwenda, mke wake akawapokea, akaweka sitting room, wakiingia. Lakini sasa huku waliopata nyumba ile wamepata dharba, wamepata suu muamala. Wakiingia huku, yule bwana akawapokea uzuri, akawasalimia, akawa mkuu wa walimu, akawa mkuu wa wanaume, hakumpa mkono mwanamke. Sasa wale jamaa wanatume, akamuuliza, kwa nini umsalimi mke wangu? Yule bwana akamwambia, mimi sina problem ya kumpiga makamama mke wako au kumbusu mke wako, ahlan wa sahlan, lakini mimi baada ya kusilimu nimechukua ahadi kwa mke wangu, sitompiga makamama mwanamke yoyote wala sitombusu mwanamke yoyote. Yule mwanamke mwingine anasema, John, umesikia? Na wewe pia ufanye hivyo hivyo, msikae mkapiga makamama wanawake za watu na nini. Sasa akasababisha problem kwa wale nini. Amepata kufahamisha Uislamu kwa akli. Na sisi Waislamu hapa lazima tuwe na atifia ya tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kutukanana, masala ya kukejeliana kama alivyosema Muhammad ni masala maovu sana. Naam, tumefanya kumefanyika debate, munadhara, alhamdulillah, na mwenye yule mtu tumjua sisi, na ni mtu ambaye kwamba hakika si mustawa kuzungumzwa hata hapa. Kumzungumza ni kumjenga.
Sababu yuko mustawa wa chini kabisa, hata fikra kwa atashika paka atamuuliza paka, haki amepotea. Kwa hivyo si mtu wa kupoteza time yetu sisi ya kukaa saa zote kwenye workshop, kisha si tabia za Kiislamu. Mtume masahaba waliathirika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa ukiwaona utajua ni Waislamu. Hawana akhlaki za kutoka na maneno wala kutukanana, na ilmu ndio msingi mkubwa sana aliosimamisha aloutilia nguvu Muhammad. Na ndio namaliza maneno yangu haya, kwa sababu tarika sisi ni ahli sunna wal jamaa Ash'ari, kisha tukhtalifiana, kuna Naqshbandi, kuna Qadiri, kuna Alawi, kuna Jilani, kuna Shadhili. Tarika ni mbali mbali, lakini tarika ni ile ambayo kwamba itakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma yasiru qalbi min luzumikum tariqatu abai wa ahli wa ajdadi. Maulana Habsha sema wa hahi a'malun khalat an shawaibin, amal ambazo kwamba hazina ria, wa ilm. Na ilmu sasa utaona msingi wa tarika ni ilmu, msingi wa tarika si ni ilmu wa akhlaq na makarimu al-akhlaq, wa ilmu wa akhlaq wa kathrat al-awrad ya mwisho. Auradi muhimu sana, lakini mwanzo lazima tujijenge kwa amal ambazo kwamba hazina ria, ilmu na akhlaq. Na hizi akhlaq ndizo ambazo kwamba alikuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Uislamu umefika ulipofika kwa sababu ya akhlaq. Tuko katika ulimwengu wa marefugees, na namaliza maneno yangu katika makarimul akhlaq. Mtoto ametoka hapa wa Eritrea amekwenda Scandinavia, amekaa, yule mwenyeji wake amempokea, lakini akifika saa 4 za usiku aona taa. Mbona huyu mtoto hakuzima taa? Akipanda juu amuona yuko kwenye mswala. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, kisha zima taa alala. Akamuuliza, akamwambia hii ni time fulani nainuka qiyamul layl. Tabia kama zile zilimfanya yule mwanamke asilimu na kuwa mwaminifu yule kijana. Lakini sasa na sisi tusiwe na tabia mbovu za kutukanana, za kufanya na kejeli. Ishakwisha mjadala, hakuna tena masala ya kutukanana, si Uislamu. Mtume hakuwatukana Makureshi, wao walikimtukana, lakini yeye hakuwatukana. Ndio pale wengi walisilimu baada ya kumuona makarimu la akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.